Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Kim19 News, na leo tunayo furaha sana ya kukuletea miongoni mwa vipindi vizuri kabisa na miongoni mwa vipindi ambavyo vinaweza vikakukonga moyo kwa namna moja ama nyingine, au kwa namna nyingine vikakuhuzunisha. Lakini tunakwenda kuyatazama yale yaliyojiri tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024 katika eneo la Mashariki ya Kati. Tunaambiwa huko Israeli imeishambulia Iran na mashambulizi hayo yametumia masaa karibia 3 mpaka 5 na ndege za kivita za Israeli karibia ndege 100 ikiwemo ndege za F-35, ndege ambazo ni kizazi cha sasa ambazo zinaaminika kwamba ni mataifa machache mno yenye kumiliki ndege hizi chini ya uangalizi wa taifa la Marekani. Lakini pamoja na mashambulizi hayo ambayo Israeli iliyaita mashambulizi ya mwana ukome, bali matokeo yake yalikuwa ni tofauti na vile ilivyotarajiwa, kwa sababu hapo kabla serikali ya Israeli ilionya na kusema kwamba watakachokifanya kwa taifa la Iran ni kile ambacho kitakwenda kutoa funzo kwa mataifa mengine yanayojaribu kuishambulia au kuwaza kuishambulia Israeli. Na hivyo watu wengi wakaamini kwamba kile ambacho kingeweza kutokea basi ni kipigo kikubwa, kwa Kiswahili cha leo tungeweza kusema ni kipigo cha mbwa mwizi. Lakini majibu yalivyokuja baadaye imekwenda kinyume, kwani Israeli pamoja na kutumia ndege karibia 100 na pamoja na hivyo kutumia ndege za kisasa kabisa zilizotengenezwa huko Marekani, lakini cha ajabu ni kwamba Iran imefanikiwa kupangua mashambulizi hayo kwa asilimia 99, na hiki ndicho kinachowafanya watu wengi sasa wanashtuka kwamba je, Iran ina nguvu za kijeshi kiwango gani? Na kikubwa kingine ambacho ni cha kushangaza, pamoja na kwamba Iran imeweza kutengua mashambulizi haya kwa asilimia 99, vyombo vya habari vya magharibi ikiwemo chombo mashuhuri cha BBC wamenyamazia sana swala hili na wamekuwa wakilielezea kwa kudokoa dokoa. Lakini uzuri ni kwamba vyombo vya sasa vya habari viko vingi na vile ambavyo vimeripoti basi vimeonyesha uwazi jinsi gani Iran ilivyoweza kuyatengua makombora hayo kwa asilimia 99. Lakini pamoja na hivyo, makombora hayo yaliyorushwa na ndege za F-35 na nyinginezo yalionekana angani kama vile mafataki ya sherehe za mwaka mpya, na hakuna jipya ambalo limefanyika na la kuitisha Iran. Na kipengele hiki kinaipa Iran motisha kubwa zaidi ya kusema kwamba endapo itarejea kujibu mashambulizi hayo, basi itarejea kwa kishindo kikubwa sana. Bali pamoja na haya yote, tungependa kujiuliza sisi watazamaji na wasikilizaji wa taarifa za habari hizi kwamba je, Irani ilitumia njia gani kuweza kuhimili mikiki mikiki ya taifa la Israeli, taifa ambalo kwa muda mrefu limejijengea historia ya kwamba ni taifa lisilopigika, na kwa lugha nyingine watu wengine wakidai ni taifa la Mungu. Lakini hebu tutazame sasa kile ambacho ilifanya Iran. Iran imekwenda na sheria moja tu, sheria ambayo imeelezwa na Qur'ani. Sheria hiyo ni ile Mungu aliyoisema ndani ya Qur'ani, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, yani waandalieni maadui zenu kila aina ya nguvu mtakazoweza. Hivi ni sawa na kusema kwamba Iran tangu imepata uhuru wake rasmi wa kimapinduzi wa mwaka 1979 hadi leo imekuwa na mtazamo wa mbele wa kujua maadui wake ni akina nani na nini ifanye ili kukabiliana na nguvu za maadui wake. Kwa namna hiyo sasa inaonyesha Iran kwamba inaweza kuhimili na kustahamili vishindo vizito vya mataifa makubwa.
Iran imetoa taswira tofauti na mataifa mengi ya Kiarabu ambayo yaliwahi kupigwa na Israeli kwa muda wa siku 6, lakini Iran inasema hapana, yenyewe haiwezi kufanywa katika uwanja wa vita kama Asusa, bali yenyewe imeonyesha ukubwa na uwezo wa kujihami na kushambulia. Ndugu wasikilizaji na watazamaji, tungeweza kuangalia kilichoiwezesha Iran mpaka kufikia kustahamili mashambulio hayo na kuyakinga au kuyazuia yasiathiri nchi hiyo. Kwanza kabisa ni kweli kwamba Iran ina mfumo wa ulinzi wa anga madhubuti zaidi. Mfumo huu unaundwa na vyombo vifuatavyo au mifumo ifuatayo. Wa kwanza katika mifumo inayoilinda anga ya Iran ni Arman Anti-Ballistic Missile System. Huu ni mfumo ambao Iran inautumia kwa ajili ya kudungua drone na makombora kwa umbali wa kilomita kuanzia 180. Mfumo huu wa Arman ambao unajulikana kama Anti-Ballistic Missile System unaweza kuifanya Iran iweze kujihami na mashambulizi ya drone pamoja na makombora kwa umbali wa kilomita 180. Hivyo twaweza kusema kwamba mfumo huu umeisaidia Iran kuikinga anga na ardhi ya Iran isiweze kushambuliwa. Lakini pamoja na hapo, wanasema kwamba mfumo huu unaweza kutengua mashambulizi 6 kwa mpigo. Huo ndio mfumo wa kwanza wa Iran wa ulinzi wa anga. Mfumo wa pili unajulikana kama Bavar 373. Huu nao unaweza kung'amua na kujua makombora na drone za adui pamoja na aircrafts. Mfumo huu unaweza kuchunguza mashambulizi zaidi ya 100 angani. Ni mfumo ambao ni mashuhuri zaidi na unafanya kazi katika jeshi la ulinzi wa anga la Iran. Kwa namna hiyo sasa tunaweza kusema kwamba Iran ina mifumo madhubuti ya kuweza kuihami nchi yake na mashambulizi ya maadui. Ukiachilia mbali hivyo, mfumo huu una beba kichwa maalumu cha kushambulia chenye uwezo wa kilo karibia 90 kama inavyotajwa, lakini pia una uwezo wa kusafiri umbali wa kilomita 300 kwenda kulenga shambulizi la adui. Mfumo wa tatu unajulikana kama AD 120 ambao ni Surface to Air Missile System. Mfumo huu unaweza kupambana na vitu vitokeavyo anga vya kijeshi ama vyombo vya kijeshi vitokeavyo angani kama vile UAV na helicopter. Una uwezo wa kushambulia umbali wa kilomita 120 mfumo huu, na pia wenyewe kila kombora moja linaloweza kushambulia mashambulizi au kutengua mashambulizi ya maadui, basi kombora lile linabeba kichwa chenye uzito wa kilogramu 90. Mfumo mwingine ambao Iran inautumia kwa ajili ya kulinda anga yake, na tuelewe kwamba Iran imejiwekezea mifumo mingi kwa kujua kwamba ina maadui ambao wanaizunguka. Mfumo huu unachukua au unakwenda kwa jina la Azarakhsh Missile System. Hii ni mifumo ya anga au ni mfumo wa anga mwingine ambao Iran inautumia, ni mfumo wa surface to air missile na una uwezo wa kulenga makombora ya adui kwa umbali wa kilomita 50, na una uzito kwa kila kombora la mfumo huu ni kilogramu 70 na kichwa chake kinabeba uzito wa kilogramu 4.5. Na pia unatajwa mfumo huu kwamba una sayansi iliyoendelea sana. Kwa mfano, una infrared detection system, una rada na una electronic optic, ambapo kwa mifumo hii au kwa system zote zilizoko ndani ya huu mfumo unauwezesha mfumo huu kuwa na uwezo wa kupangua makombora ya maadui.
Mfumo mwingine wa nne ni mfumo unaojulikana kama Zubin, ambao huu ni short range air defense system, ni maalumu kwa drone na low altitude cruise missile. Yani una uwezo wa kuilinda Iran dhidi ya drone za maadui na makombora aina ya cruise missiles ambayo yanatembea katika mwinuko wa chini au katika kiwango cha chini. Kwa hivyo ni mfumo mwingine ambao Iran inautumia kulinda anga lake. Kwa mifumo hii pekee tu inaonyesha kwamba Irani ilijidhatiti sana kuweza kushughulikia matatizo ya kiulinzi ya anga mapema kwa kujua kwamba inazungukwa na maadui hasa hasa Israeli. Lakini ukiachilia mbali mfumo huo, Irani na mfumo mwingine ambao huu umetengenezwa na Wamarekani na ni wa muda mrefu, wenyewe unajulikana kama USMIM-23 Hawk. Lakini pia ina mfumo mwingine unajulikana kama HQ-2J, na huu pia mfumo mwingine unaitwa Khordad-15. Lakini pia Iran na mfumo mwingine wa ulinzi wa anga unaitwa Short Range ambao ni mfumo uliotengenezwa nchini China, wenyewe unajulikana kama CH-S-500A SA-4, lakini pia ina mfumo mwingine unajulikana kama 9K331, na pia ina mfumo mwingine. Ukiachilia mbali mifumo hiyo tuliyoitaja, lakini Iran pia inamiliki mifumo ya ulinzi wa anga kutoka Urusi. Mfumo wa kwanza inaomiliki ni S-200 na mfumo wa pili ni S-300 na mfumo wa tatu ni huu wa kisasa unaitwa S-400. Lakini kama haitoshi, bado Iran inataka kuchukua mfumo wa Urusi wa S-500. Sasa kwa maelezo haya yote yanakupa picha ya kwamba Iran ilijizatiti vizuri katika kujikinga na mashambulizi ya adui mapema kabla ya shambulizi la Israeli la siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hata hivyo, kabla ya mashambulizi haya tayari nchi za Magharibi pamoja na Israeli walishajua kwamba ilikuwa ni vigumu wao kupenya mifumo ya ulinzi wa anga wa Iran. Lakini kama haitoshi, hofu kubwa, na hii tunaweza tukasema ni mzimu unaowatishia wa Magharibi, ni kwamba kama endapo Israeli itashambulia na ikashindwa kutimiza mikakati yake ya kijeshi ya kiushambuliaji, vipi kuhusu Iran itakapoamua kurejesha mashambulizi, itakuwa ni kwa kiwango gani? Na ndio maana ukiangalia sasa hivi vyombo vya habari vya Magharibi vinaripoti kwamba serikali ya Washington inajaribu kuisihi sana Iran isije ikarejesha mashambulizi kwa kuiambia Iran kwamba kama itajirejesha basi kutakuwa na madhila makubwa ya kuenea kwa vita Mashariki ya Kati. Na kama haitoshi, pia Israeli yenyewe imekuwa ikiomba Iran isirejeshe mashambulizi na kuendeleza vitisho kwamba kama itajaribu kurejesha mashambulizi basi Israeli italipiza kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini kabla ya kwenda mbali sana, hebu tufikiri haya yafuatayo kwamba Israeli kabla ya tarehe 26, yani kuanzia tarehe 23, 24, 25, ilikuwa ikieleza wazi kwamba mashambulizi ambayo ingeyafanya ni mashambulizi ya kuzionya nchi nyingine, yani kwa maana Irani ilipaswa ipitie mapigo mazito ambayo hata nchi nyingine zisingetamani kujaribu kuichokoza Israeli. Lakini tofauti na vile ilivyotarajiwa, Israeli imefanya mashambulizi na huku ikitaraji kwamba labda siku ya Jumamosi Iran ingelikuwa imeshafunga anga yake na hakuna ndege zinazoweza kuruka wala kutua katika viwanja vyake vya ndege, lakini mambo yamekwenda tofauti. Viwanja vya ndege vinafanya kazi, watu wanafanya kazi, ofisi za serikali ziko wazi, maisha yanaendelea kama kawaida, na huku viongozi wa kijeshi wa taifa hilo wakisema kwamba basi kama Israeli imechagua njia mbaya, basi Iran itajaribu kuilipizia Israeli kwa njia iliyochagua.
Hapa tutajifunza kitu kimoja kwamba kuna ukweli ambao yule mama mshauri aliyekuwa mshauri wa Benjamini Netanyahu alisema ukweli kwamba Israeli isingeliweza kuishambulia Iran ikiwa peke yake, ilihitaji msaada mkubwa kutoka Marekani. Na ndio maana yule mama anasema kwamba hata wakati yanaandaliwa mashambulizi ya Iran au ya kushambulia Iran, Israeli iliambiwa na Marekani ilipaswa itulie kwanza mpaka uchaguzi mkuu wa Marekani upite. Lakini
Administration in Washington has been clear that it does not want that kind of attack before the election. Now, whether Israel is going to conduct more strikes after November 5th, which is really fast coming. You know, it's only, I believe, if you, I lost count, but I think it's about 10 days from now. And that's not very long, far in the future. Now, the other question is what Israel will strike if Iran retaliates for these strikes.
kwa nini sasa Israeli iambiwe isubirie mpaka uchaguzi wa Marekani upite? Hii ni sana kusema kwamba ilihitajika sapoti ya kutosha kutoka Marekani ili Israeli ifanikiwe kwenye mashambulizi hayo. Kama haitoshi, pia inatuonyesha kwamba Israeli ilijaribu kutathmini vita hivi kwa siku 26 au mashambulizi haya kwa siku 26, lakini pamoja na kuyatathmini, pamoja na kuweza kutafakari mashambulizi haya kwa siku karibia 26, kwa sababu tunafahamu kwamba Irani ilishambulia tarehe 1 mwezi wa 10 na Israeli imekuja kujibu tarehe 26 mwezi wa 10, ni sawa na siku 26 zimepita. Pamoja na kusubiri muda wote huu, lakini Israeli ilishindwa kupanga vizuri mashambulizi yake. Jambo la pili la kuweza kutambua hapa ni kwamba kulikuwa kuna ulazima Israeli ishambulie, kwa sababu shambulizi la Oktoba 1 mwezi wa 10 tarehe 1 lililofanywa na Irani lilikuwa ni shambulizi lililoweza kulifanya au kuliacha taifa la Israeli kuwa uchi kiulinzi. Ndio maana unaona baada ya shambulizi lile Marekani ikaionya Israeli na kuiambia lazima ipate nguvu za kiulinzi za anga kutoka Marekani, na suluhisho ikawa ni mfumo wa kujihami wa anga wa THAAD. Hata hivyo, twaelewa kwamba Israeli wakati inashambuliwa tarehe 1 mwezi wa 10, wakati Irani inatuma makombora zaidi ya 200, bado haikuwa peke yake Israeli. Ukumbuke kwamba kule baharini Israeli ilikuwa inapata msaada wa kutosha kutoka kwenye meli za kubomoa mashambulizi ama destroyer za Wamarekani. Lakini pia inadaiwa kwamba katika ardhi ya Jordan kulikuwa kuna mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani wa Patriots. Lakini pia twaelewa kwamba Israeli yenyewe ina mifumo karibia mitatu kama vile mfumo wa The Arrow. Mfumo wa Arrow ni miongoni mwa mifumo mikubwa ya ulinzi wa anga ya Israeli. Kuna mfumo wa King David Sling ambao pia huu unafanya kazi ya kuilinda anga ya Israeli. Lakini kuna mfumo mashuhuri wa Iron Dome. Yote hii ilishindwa kuyazuia mashambulizi ya Iran na jumla ya karibia makombora 30 plus yalitua kwenye ardhi ya Israel. Jambo hili kwa kweli ni kitisho kikubwa kwa Israeli, na bado si kwamba tu ni kitisho, bali ni aibu. Ndio maana Israeli ililazimisha kujibu mashambulizi kwa maana kuu zifuatazo. Kwanza, endapo itajibu mashambulizi na ikafanikiwa, basi itazionya nchi nyingine kwamba Israeli siyo ya kuchezewa. Mbili, endapo itafanya mashambulizi ikafanikiwa, itazima na kuondoa kabisa morali walionayo wapiganaji wa Hizbullah, lakini pia hata wale wa Hamas. Kwa hivyo Israeli imefanya haya yote ili kujikinga na madhila ya kuonekana ni taifa dhaifu, lakini mbili, kuondoa morali ya wapiganaji wa Hizbullah na wapiganaji wa Hamas. Sasa nini kilichotokea baada ya hapo? Kilichotokea baada ya hapo ni kwamba Israeli ilifanya mashambulizi na inadaiwa kwamba ilifanya mashambulizi kwa phase tatu, yani ilipiga mashambulizi ya awali, Yakazuiwa yote na ikapiga mashambulizi ya pili na ya tatu. Kwa hivyo mpaka inamaliza mashambulizi yake, Israeli imefanikiwa kuwaua askari wawili wa Iran. Sasa tukirejea Israeli kwenyewe, msemaji mkuu wa jeshi la Israeli Daniel Hagari anaeleza kwamba mafanikio makubwa iliyoyapata Israeli ni kurejea kwa ndege zake salama bila kuangushwa. Kwa kweli haya ni mambo yenye kuchekesha sana, na tuzingatie tu maelezo ya mama yule aliyesema kwamba Israeli isingeweza kufanya mashambulizi peke yake bila kuwapo kwa Marekani. Lakini pia mshikamano au kukataa kufanywa mgongo wa mashambulizi haya kwa nchi za Kiarabu. Nchi za Kiarabu nyingi zilikataa kufanywa kuwa mgongo wa kuibeba Israeli kwenye mashambulizi dhidi ya Iran, ikiwemo Saudi Arabia ambayo kwa sasa inaonekana ina ukaribu wa kimahusiano na Iran. Na kipengele hiki ndicho kinachotupa tafsiri kwamba kumbe wakati fulani mshikamano unaleta nguvu. Kwa hivyo kwa Saudia kukataa kabisa kabisa kushiriki kwenye mission yoyote ya kijeshi dhidi ya Iran kuliondolea pia umakini na uwezo Israel. Tunaangalia shambulizi lililofanywa hivi tarehe 26 kwamba shambulizi hili wakati linafanywa, viongozi wote wa Israel ambao wanaiamini Israel kwamba ina ulinzi mkubwa na askari ambao ni elite soldiers, lakini akiwemo mkuu wa majeshi wa Israeli, waziri wa ulinzi pamoja na waziri mkuu Benjamin Netanyahu, wote wakati mashambulizi haya yanafanyika dhidi ya Israeli walikuwa wako kwenye handaki wamejificha. Hii inaonyesha wazi kwamba Israeli kwenyewe hakuko salama na wanajua kwamba muda wowote patatokea zahama kubwa. Endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Kim19 News kwa ajili ya kupata uchambuzi na uchanganuzi mbalimbali. Ni mimi wako mchambuzi Jash Jafari Kimweri, asante sana.